Karibu JJM Media Production, nitakwenda kuonyesha jinsi ya kufanya installation ya Saxophia hii hapa bit 64. Hatua ya kwanza utakwenda ku extract hapa. Baada ya ku extract itatengeneza faili kama ili hapo unavyoona. Baada ya hapo utafungua kwenye faili ndani, then utakutana na haya maelezo hapa. Haya maelezo yanasema hivi: namba 1, install Saxophia X to create system folder moja. Namba 2 nasema manual drag and drop the deal file to your 32 64 VST plug folder. Best regard. Okay, tushamaliza kusoma maelezo yetu, ngoja tuyaweke kwa pembeni hapa. Tuweka maelezo yetu kwa hapa pembeni, then tutakuja ku install Saxophia hapa. Baada ya hapa tutakwenda ku next na next tena, tutaiacha hapa hapa, usibadilishe chochote. Kibrowser hapa ndani utaona, usibadilishe kitu chochote. Utachofanya hapo next next, itakwambia thank you Saxophia install. Kinachofuata baada hapo utakuja ku open kwenye local disk C hapa, then utakuja kwenye programs file. Kama unatumia ile bit 32 utakuja kuifungulia hapa. Kama unatumia 64 utakuja kuopen kwa hapa, then utafungua hapa programs. Okay, program VST. Tunaangalia hii message yetu ilikuwa inasemaje. Message yetu inasema deal files to VST plugin folder. VST plugin folder iko wapi? Lazima tutafute hii hapa. Kuja kufungua huku, then tutaenda kuitia hapa hii kitu tayari itakwenda. Kuja tusome license agreement, sema hivi software significance. Kuna maelezo mengi, ili tukamaliza kusoma maelezo yote tutapata taabu sana. Kwa hiyo mimi nimeshatia zangu huku kwenye VST plug, then nitakachokifanya baada ya hapa nitakwenda kwenye Cubase yangu, kwenye FL Studio I mean. Okay, nitakwenda kufungua FL Studio yangu tuone kama imesoma. Then nitakuja hapa nita more plugins. No. No. Tufungue hapa more plugins, then nitakwenda ku manage, then nita scan, rescan ta plugins, nita scan hapo kama unavyoona. Tutasubiri plugin zote ziskaniwe hapa, tutakwenda kuangalia plug yetu kama ipo ama haipo. Kwa hapa kidogo tutahitaji muda wa kutulia, usubirie plugin zako zote zifunguliwe. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, basi utakwenda kusubscribe ili uweze kupata masomo mengine ambayo tunaendelea kuyatuma mahali hapa. Pia tuna group la WhatsApp la maproducer mbalimbali, lakini kwa wale ambao wanajifunza production pia tunawakaribisha katika group letu, lakini pia kwenye madarasa ambayo unaweza ukaja ukajifunza pia itakuwa rahisi. Unaweza ukanicheki kwa namba za simu ambazo ziko juu hapo kwenye screen yako, Utaweza kujipatia vitu mbalimbali. Okay, tutaenda kuangalia plugin zetu zote, na hapa itakwenda kusoma plugins zote ambazo zimefanyiwa installation. Kwa hiyo unapokuwa una scan hapa, inabidi uwe na uvumilivu kusubiria plugins zako ziweze kusoma. Kwa tutasubiria plugins zetu zimalize, then tutaenda kuiangalia. Okay, baada ya hapa tutakwenda kusearch ile program yetu inaitwa Saxophia. Tutaandika saa, tutasearch hapa Saxo, hii hapa Saxophia. Tutakwenda kuitia kialama hapa cha tiki, then tutakwenda kui open kule tuone je inafanya kazi, sababu kuna watu ambao wanapitia hii changamoto katika kuadd plug. Okay, tutakuja kuitafuta hapa plug yangu ili tuweze kuiona wote. Hii hapa, na hii ndio Saxophia. Kama unahitaji kuelekezwa namna ya kufanya installation ya plugins nyingine, basi utanicheki hapa, nitakwenda kufundisha namna ya kufanya installation ya plugins zote unazozijua wewe. Hii ndio Saxophia, iko na muonekano huu hapa. Kwa kama umependa video basi uta like, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata masomo mengine mbalimbali. Na sound vipi, tunaweza tukaisikia hapa kidogo, then tutaachana katika hii video yetu. Basi ni nikutakia wakati mwema.